Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Joyce Ningala Mwamutsi. Mimi ni mwinjilisti na ni mchungaji, na Mungu pia ananitumia katika kunifunulia mambo ambayo yako sirini. Naweza sema pia ni nabii. Mungu amenisaidia, nina fivefold ministries zote katika maisha yangu, na ningetaka kuweza kuachilia ujumbe huu ambao Mungu aliweza kunifunulia hasa kuhusu mambo ya uchaguzi wa Kenya. Ningetaka pia kumshukuru Mungu nikinyenyekea, ni kwa sababu katika uchaguzi ambao kila wakati unakuwa katika nchi yetu ya Kenya baada ya kila miaka 5, Mungu huwa ananenea. Wakati wa fall of KANU government, Mungu alinifunulia hayo mambo yote mpaka the formation of the Rainbow Coalition, mpaka the first time the Jubilee walipoenda kurani na yale yaliyofanyika mpaka yakawa yale yalionekana wakaingia. Kulikuwa na siri kubwa sana ambayo ilifanyika, hiyo sitaongea sasa. Wakati wa pili walipoingia katika debe tena Jubilee, Mungu akanifunulia jinsi walivyokuwa wamepata ushindi wa haki. Na sasa Mungu ameniletea kuhusu uchaguzi huu wa Kenya ambao ni wa sasa 2022. Baada ya kuchukua maombi ya siku 7, kufunga na kuomba nikiwa pamoja na waumini wengine 12, Mungu aliniletea jambo hili. Alinichukua katika roho na akanipeleka mahali nikiwa katika roho. Nikaonyeshwa watu ambao walikuwa wanagawanyiwa mihogo. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa akinunua mihogo kwa yule alikuwa anauza. Ulikuwa ukiangalia kwenye kikapu unaona hii mihogo iko sawa. Lakini punde tu ilipolipiwa pesa kununuliwa, yule aliyekuwa sasa amenunua alichukua nafasi ya kuweza kugawanyia watu ile mihogo. Cha ajabu ni kwamba kila aliyepokea ule mhogo ambao ulikuwa umenunuliwa anapewa bure, aliweza kuchukua ule mhogo. Aliposhika alishangaa kwanza, mhogo ulikuwa uko rangi ya dark blue. Pili, mhogo ulikuwa umechemshwa ukiwa na maganda yake. Tatu, mhogo huu kwa kila aliyepokea, mikono yake, viganja vyake viligeuka kuwa rangi ya blue. Na alipojaribu kula, mdomo uliturn blue. Na baada ya hiyo sini kuondoka, nikaletewa bunda ya nguo mbele yangu ambazo zilikuwa katika rangi ya yellow. Ikaondoka ile sini. Nikaletewa tena mahali ambapo nilionyeshwa kuna banda la kuku ambalo lilikuwa na room tatu. Katika kila banda, room ya kwanza na ya pili, ungejua kwamba hapa kuna kuku wanaishi kwa sababu ya kinyesi cha kuku, lakini kuku wenyewe singewaona. Na room ya tatu nikapata kuna makoo, kuku ambao walikuwa wanataga mayai makubwa makubwa mazuri. Tena Mungu akaondoa ile picha mbele yangu. Nikarudishwa tena sehemu ile ya wale walikuwa wakipewa mihogo. Nikaonyeshwa kuna mama amekaa peke yake kando, amevaa fitting dress yake ya dark blue. Lakini alikuwa amekaa na anaonekana ameshika tama, amekuwa hali ambayo hana raha. Nikiwa katika roho nikauliza yule mama, wewe toka uzaliwe ushawahi kuona mhogo wa rangi ya blue? Akanijibu akasema, hata mimi imenichanganya, nimeshtuka na nimechanganyikiwa, sijaona mambo haya toka nizaliwe. Tena Mungu akamwondoa yule mama mbele yangu. Nikaletewa tena watu mbele yangu walikuwa wamevaa mavazi ya rangi ya yellow. Na mavazi haya walikuwa wamevaa wakiwa mbele yangu, walionekana watu wenye furaha na wenye amani tele, watu waliokuwa wanaonekana wametosheka. Yaani ungewaona wana furaha, wanafurahia na amani ilikuwa kwa wingi kati yao. Tena ile scene ikaondoka. Ilipoondoka scene ile, nikaanza kuwa na maswali na nikamuuliza Mungu, hii maana yake ni nini? Haya ndiyo Mungu aliyoniletea. Akaniletea mwanamume mbele yangu aliyekuwa amesimama, lakini Mungu hakutaka nijue huyu mtu sura yake. Tena mwanamume yule akiwa amesimama mbele yangu aliweza kuinamisha kichwa chake upande kidogo namna hii. Baada ya dakika moja kukatoka mwangaza kutoka mbinguni ukapiga chapa ya round circle, duara kubwa katika kichwa chake, ambacho duara hili iliweka patch ama ilikuwa ni rangi ya yellow. Hapo nikauliza Bwana, na maana hii yote ni nini? Haya ndiyo Mungu aliyonipatia ufunuo wake baada ya kuuliza haya maswali yote. Yule mama aliyekuwa amekaa pale kando alikuwa ni mama ambaye ni anawania nafasi ya kiti fulani katika uongozi, na alikuwa pale akishangaa jinsi mambo yalivyokuwa yameenda.
Na maana ya pili ni katika muhogo huu ambao ulikuwa unapewa watu, ulikuwa ukiupasua katikati unaona kuko sponji. Ni muhogo ambao ulikuwa umekaa sana ndani ya mchanga, na hata ulipotolewa ulikuwa huwezi kula cause ulikuwa una sumu. Muhogo ambao umeharibika, muhogo ambao umekaa sana ndani ya mchanga, huo unaharibika na huwezi ukaukula, unakaa ni kama umeexpire. Ile ikapita. Tena baadaye nikaambiwa ya kwamba katika haya yote niliyokuonyesha, yule ambaye anaenda kupokea, anaenda kuongoza hili taifa, basi ni yule ambaye ametokana na utajiri wake katika zile sehemu nimekupeleka za ufugaji wa kuku. Tena baadaye Mungu akaniambia, haya ninayokuonyesha katika hili hali zote, kama vile katika jamii unakuta kuna husband and wife. Husband akiwa ndio kichwa cha familia. Unapoingia katika kanisa unapata kwamba kichwa cha kanisa ni Kristo mwenyewe, na nimekuletea huyu mtu mbele yako na huyo duara ya rangi ya yellow. Hii inamaanisha kwamba utawala ama the incoming president or the incoming government itaongozwa na rangi ya yellow. Tena baada ya hayo nikaona sasa ni kama Mungu amemaliza kunipatia ujumbe ule ambao alikuwa ananipatia, na nikashukuru. Nilipiga magoti, nikaomba, nikazidi kutafuta ufunuo wa mambo haya. Kumbuka nilikuwa niko katika maombi, na hiyo ilikuwa siku ya sita. Siku ya kuamkia ilikuwa ni siku ya sita. Na nilipokwenda kwa maombi na hao wenzangu nikawaambia imetupasa tukaanze kushukuru kwa sababu Mungu ametujibu maombi yetu. Kwa hivyo Wakenya wenzangu na watu wote dunia yote, yoyote yale yanayotendeka katika ulimwengu huwa sasa, maana haya yaliyafunuliwa katika ulimwengu wa kiroho, na nilifunuliwa ikiwa siku ya sita kabla siku ya kupiga kura ambayo ilikuwa mbele yetu, ambayo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Niliweza kuyaweka mtandaoni siku hiyo ya tarehe 7. Nikaweka katika mtandao haya pasipo woga wala tashwishi yoyote, kwa sababu ninajua Mungu alikuwa anaongea nasi. Sasa ningetaka kusema hivi, wale ambao wanahusika na mambo haya yote ya kura, fanyeni mambo yote, na ujumbe wangu pia kwa nyinyi wote, ningetaka kuambia kwamba majibu yale ambayo Mungu alinipatia yako wazi. Hakuna haja tukalete fujo, hakuna haja tukapigane, hakuna haja ya kutusiana. Wewe ambaye Mungu amekupatia nafasi hii kuongoza taifa hili la Kenya, hata kabla hujatangazwa, ningetaka kuambia kwamba Mungu anakupenda, Mungu amekuchagua, na unapoingia katika mamlaka, endelea kumtukuza Mungu na kuwa mtu mnyenyekevu, ukafanye kazi yako kwa hofu kuu sana, ukimhofu Mungu na kuweza kumpendeza yeye, maana ndiye anakuweka pale mahali. Ningetaka kuongea pia na wale wagombeaji wengine ya kwamba imewapasa mkaweze kumsikiza Mungu, mkamtii na mkaweze kushirikiana na wengine, kwa sababu Mungu amemulika nchi ya Kenya. Ninasema haya yakiwa inatoka katika rohoni ambapo Mungu amenielekeza nikaachilie huu ujumbe. Mungu awabariki, na tunaomba kukawe na amani Kenya, hata wakati Chebukati atakapoenda tangaza matokeo haya ambayo Mungu aliyaleta mapema. Ninaamini ya kwamba Kenya tutakuwa tunaenda hatua nyingine ya juu.